7,500. Sallallahu ala Muhammad. 7,500. 7,500. 8,000. 8,000. 8,000. Shilingi 8,000. 8,000. 9. Shilingi 9,000. 10,000. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Tulifika 7,000.
Ndio.
7,000. Shilingi 7,000. 7,000. 7,000. Aliyesema 7,000 yuko wapi? Anyoshe mkono. 7,000. 7,000.
Si hapo nani alisema?
Nishamuona. Nishamuona hapa, nampembejea tu. 7,000. 7,000. 7,000. Jamani, thawabu zinakwenda hizo. 7,000. Unaweza kubeba? Itatoka kweli? Hazibaki ndani huko? Zinabaki.
Baki ata nani?
Nitamwadhini. Sallallahu ala Muhammad. Hapa sasa bei ndio sijui sasa. Haya, tunaanza shilingi 5,000. 5,000.
6,000.
6,000.
7,000.
7,000. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Unajua faida za tende? Lakini leo sisemi, leo mtoi hela bado. Tende ni tunda ambalo lina faida nyingi ndani ya mwili wa binadamu kuliko tunda lolote lile. Tende kuliko lolote lile. Shilingi 7,000. 7,000. 7,000. 7,500. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
7,500. Shilingi 7,500. 10,000. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir. 10,000.
Naam.
Shilingi 10,000. 10,000. Kuna mtu anaitwa 10,000 hapa kaitikia? Eti? Una nifikiri unaitwa 10,000. Maana wakati wa imamu alikuwa Umar bin Abdul Aziz.
Naam.
Walikuwa wanamuita Umar Uthani. Kulikuwa kuna bwana mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi Baitul Mal, alikuwa anaitwa Dirham. Alikuwa kipenzi sana cha Amir al-Mu'minin Dirham. Jamani, shilingi elfu ngapi? 10,000. Unajua hii imeandikwa kwenye Qur'ani mara nyingi sana hii. Una habari? Wanakhla basiqatun laha tal'un nadid. 10,000. 10,000. Moja. Mbili. Bismillah. 10,000 hiyo. Haya yamebaki. Haya jamani, tuna limao hapa, tunamalizia. Shilingi 2,000. 2,000. 3,000. 3,500.
3,500, 4,000. Takbir!
Allahu Akbar.
4,000, shilingi 4,000, shilingi 4,000, 4,000 moja, 4,000 mbili, 4,000, 4,000, 5,000. Takbir!
Allahu Akbar.
Shilingi 5,000, 5,000, 5,500. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
5,500.
Naam.
Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. 5,500, 6,000. Takbir! Takbir! 6,000, 6,000, 6,000, shilingi 6,000, 6,000. Wallahi tungelikuwa tunajua hapa tunavyozichuma zile thawabu kuliko hawa jamaa wanavyochuma tende hapa. Tunazichuma, Mwenyezi Mungu anatuachia. Kwa sababu tujueni kitu kimoja, mwanadamu akishakuwa kwenye sakaratil maut, ile roho inatolewa sasa. Anacholia na kumlilia Mwenyezi Mungu anasema, Rabbi, e Mola wangu, laula akhartani ila ajalin qarib, lau ningepata kuahirishiwa kidogo na mauti. Nini kinachofuata? Anasema fa asaddaqa wa akun minas salihin, ningelitoa sadaka nikawa miongoni mwa watu wema. Hasemi Mola wangu niachie nipate muda nikafunge au nikaswali au nikatoe sadaka. Sadaka ni jambo kubwa sana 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 sana, sio tunavyofikiria sisi, sivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yule mtoaji anayetoa, kwanza anakiboresha kile alichokitoa yule mtu, kinakuwa bora kwanza, halafu ndio anakipa malipo makubwa. Unalipwa mara nyingi sana. Shilingi 6,000, 6,000. Wallahi kuna watu watasema, unajua kuna bwana mmoja aliwakuta watu wamekaa sehemu, halafu kuna mawe yako kwenye eneo lile mazuri sana, lakini akawaambia hivi, atakayeokota atajuta na ambaye hataokota naye atajuta vile vile. Umeona? Atakayechukua atajuta na yule ambaye hajachukua atajuta vile vile. Baada sasa ya kurudi kwenda kuangalia thamani ya vile vitu, wale waliochukua wakajuta, ningejaza mifuko, na wale ambao hawakuchukua sema no, sisi tumekula hasara. Ndio tulivyo katika sadaka, tuchukueni tutakavyoweza jamani, ndio wakati huu, nafasi nyingine haipatikani. 6,000, 6,000 moja, 6,000 mbili, 6,000 tatu.